Nikatoka kwa bag, nikaanza kusoma. Mungu, kama huko kweli, hii kesi yangu iishe leo. Nikasoma Quran, nikaitwa tena, Shadrack Omondi Orwa, mbio mbio, yes sir. Unasema yes, naona hapo. Nikasema kulingana na kesi yako, kulingana na kesi yako, hizo zote vitu zianguke. Kulingana na kesi yako, kulingana na kesi yako, tumeangalia faili yako, hakuna kesi. Sema mashallah, nimeomba Mungu, nimeomba Mungu. So mimi kama Abdullahi Yusuf niko free, nikiona Subaru sitoroki. So wanaambia hivi unajua saa zingine mtu anafanyaga vitu wanafikiria ni jokes. Sio masaa ya siasa. Nianza kuambia Danson Omari mahali huko barikiwe. Johnson Wajackoyah alisimama na mimi nilikuwa wakati nilikuwa nimeshika. Asante sana Wajackoyah, Mungu akubariki. Opiyo Wandayi ulisimama na mimi wakati nilikuwa nimeshikwa. Asante sana. Princess Abbas,
Ndio ameanza.
huyo mama amenisaidia.
Imeenda na 10 minutes.
Princess amenisaidia
10. Imeenda na 10 minutes.
wakati nilishikwa Kisumu, nikaona na Subaru mbili kama nimeua, ni kama nimeua. From Kisumu hadi Kiambu, almost wana mwenye ana hata baskeli. Ruto anatoa Subaru mbili, ingine mbele, ingine nyuma. Ati mimi sasa Subaru mbili, mimi nikapigwa cash bill ya 500,000. Mimi almost wana kitambo mamangu anizae. Sijana hata 100,000 na macho yangu. Na nimeamua cash bill ya 500,000. So Danson Omari akaongea, hata zingine sikuwa nasikia. Omari anaweka hiyo macho ina yake. Ana tena anatoa. Sisikii mimi hakuna kitu, sikii kizungu hata moja. Sikuwa nasikia za Omari sisikii. Anasema som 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 som. Tena anatoa tena. Ana som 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 som. Ni kizungu hiyo. Ni som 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 som. Ana tena anatoa. Hiyo ni kizungu. So mimi almost 1 hour. Omari ameongea kizungu yote. Siku ya leo nikapata haki yangu. Lakini sio kitu kingine. Ni kitu nimebeba. Jana ilikuwa siku yetu. Nikakuja Jacaranda. Nikapiga magoti chini. Nilikuwa nimevaa kanzu ya white na kofia hizi vitu natupa yote. Nikapiga magoti chini. Mtu akanitusi hapa. Ati mimi almost 1 hour. Nikienda kwa choo napanguza matako na mkono. Nikamuuliza, nikamwambia chukua matope. Wewe kwa mkono. Chukua tisu upanguze nayo. Na mimi almost 1 hour nichukue maji nioshe nayo miguu. Gani itakuwa safi? Gani itakuwa safi? Kati ya utumie maji kuosha kitu na utumie tisu kupanguza nayo kitu, gani itakuwa safi? Maji itakuwa safi. So leo nimepata haki yangu kama Moses Jakababa 1 hour. Asante sana Danson Omari, nimepata haki yangu. Asante na Princess mahali huko, Mungu akubariki. Kitu umenifanyia hakuna mwenye anazifanyia. Asante sana Mwenyezi Mungu kuingia kwa roho chuni kuna kuingia kwa maini ya jaji. Jaji ameniangalia akaona maini yangu ilikuwa karibu na Mungu
Ni safi. Tena ni safi.
na tena ni safi. Nimevaa kanzu ya white. Nimeenda nikavaa kanzu ya white na kofia na Quran.
Nimebeba. Akaangalia Omosh, akacheka. Omosh, umechange? Nikamwambia nimechange. Na kama kawa koti ya Gachagua tutaongea. Omosh ni ule ule tu. Hajabadilika. Hajabadilika. Ukweli bado tutasema. So Danstan Omari, Mungu akubariki. Wajackoyah, asante sana. Princess Abbas, asante sana. Na wale wote walisimama na mimi wakati nilikuwa nimeshikwa. Mungu kama sijaita jina yako, sio si ati sikupendi, ni kitu ilinipea ilikuwa kidogo
Mbona mimi hujaniita jina na niko hapa?
kuna nani nywele sauce au kukuja ni wakati nilikuwa nimeshikwa.
Nywele sauce. Na bugush.
So, wale wote sahii niko free, sina kesi kotini.
Na usirudie makosa.
So naambia watu wenye wako hapa, ukiona Omosh Wana amepiga magoti, sisi wote tuingia Muslim. Ingieni Muslim.
Hata mimi niko karibu saa hii.
Usiku mnaona karibu ataingia.
Niko karibu saa hii.
Na huko anataka kuchanga. Huko tunaingia.
Bwana.
Asanteni sana. Hiyo ilikuwa tu hiyo sio siasa, masaa ya siasa inakuja. Ama nipige tu siasa nitoke.
Kwani leo liloko kaka gi tishu. Kwani manguo zinaoshwa na tishu si nyumbani.
Haya, kwa majina
Na choo.
naitwa Ikram Ombima aka Ombidho. Huu ni Mluya Mnyore, mtu wa nguvu. Ningependa kusupport kenye Omosh amesema kwamba Uislamu ni dini ya haki na ukweli, na utamu wake pia tunauonja sisi wenyewe,
Na ina dhuluma.
na haina dhulma na ni dini ya usalama.
Haina dhuluma.
Ningependa kuambia kwamba the word Islam, it comes from the root word salam, which means peace, which stands for a peaceful religion coexisting and which is supposed to be obtained or given to every human being. Islam is a non-Christian religion which makes it an article of faith to believe in Jesus Christ. We believe that Jesus Christ healed those born blind, lepers, and sick with God's permission. We believe that he was Messiah, translated Christ. We believe also that Jesus Christ gave life to the dead by God's permission. So, sisi na Wakristo tunaendana pamoja, lakini kuna utengano tu kidogo tu mahali penye wanaweka kwamba Mwenyezi Mungu, kwamba Yesu is a divine or he was crucified. Hapo ndio kuna utengano, lakini kuna evidence pia, proof from the Bible which I can tell you or show you, but because of time I'll not. Kwa hivyo leo, jana ilikuwa siku yetu. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba Eid tulisherehekea vizuri, wengi tulichinja mbuzi. Mimi kwangu nilichinja mbuzi nikala na wasiokuwa Waislamu, niliwaalika wengi wakakuja wakakula. Singeleta hapa manake ilikuwa moja peke yake, lakini nilichinja kwangu, wengi wakakula. Na nashukuru Mwenyezi Mungu. Na basi ni fursa nzuri sana pia kwa hakika leo Mwenyezi Mungu pia ametuweka pamoja.
Ukipewa kidheri hata siku moja unajua kichwa
Jambo lingine ni kwamba tungependa pia tuzungumzie siasa,
inakujanga kidheri.
au sio? Tuzungumzie siasa na mambo yameonekana tangia juzi Kwamba Musalia Mudavadi anavunja chama chake afanye nini? Ajiunge na UDA.
Umeshindwa.
Labda kuna reasons, main reasons zenye anatumia ili afanye nini? Aingie kwenye UDA. Na ambapo Secretary General wake Omboko Milemba ambaye ni mbunge wangu mimi anakataa. Anasema kwamba wewe Musalia haufai kuvunja. Yuko na sababu zake. Lakini nikuulize, ikiwa kama tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu ndio boss na wewe ni mtume wake, ama wewe ni tuseme tu servant wake, akikuamrisha kitu basi unafaa ufanye nini? Ufuate bila hata kuuliza swali.
Bwana Mungu
Sasa kati ya huyu nani huyu Mudavadi na nani na Omboko Milemba, Mudavadi ni boss wake.
Mudavadi.
cannot compare Mungu na Mudavadi.
Hauwezi niambia basi wewe Omboko Milemba ukose kufuata masharti ya boss wako, utafuata.
Mudavadi mwenyewe ni failure.
Mimi ningependa kuambia kwamba
Jamani.
huyu Mudavadi yeye ana support na anapigia campaign Raila Amolo Odinga.
Kufanya nini?
Anapigia campaign Raila Amolo Odinga kwa chairmanship of AU.
Kufanya nini? Hiyo ni yenu. Hiyo ni yenu.
Ni kwa hakika anampigia campaign, na si yeye peke yake, akiwa na William Samoei Arap Ruto. Hiyo ni ukweli bayana, ni ukweli bayana ambapo sisi wenyewe tutafaa tuipokee, tutafaa tuipokee sisi wenyewe.
Ni siasa ya Kenya ndio
ODM iliachwa kwa mikono ya watu wawili, kwa mikono ya Oparanya na kwa mikono ya Joho.
Babu Owino. Joho ni mzungu.
Kwa mikono ya watu wawili. Wangapi? Wawili.
Babu Owino Na Oparanya.
Joho na Oparanya. Sasa kuna group mbili ambazo zimejitenga. Moja ina support Joho,
Moja ina support wazungu, moja ina support Oparanya.
Moja ina support Joho, Huyo si mzungu.
Mzungu.
Huyo nusu Mwarabu nusu.
Ni kabila gani? Ni kabila gani?
Wachana huyo, unajua akili yake imefanyanga mbaya.
Wewe nyamaza, wewe nyamaza.
Ni kabila gani Joho? Ni kabila gani?
We kunywa uji.
Hakuna mambo ya wazungu wewe.
Hiyo uji hata umenunuliwa.
Joho ni
Hauwezi niambia mtu akiwa na sura ama na mwili ambayo iko
Huyo ni mwana UDA.
kabila gani?
nini?
Oya UDA, toa speech yako,
Joho ni kabila gani?
Sikia hata
achana na
Niambie kabila ya Joho.
Kiswahili yenyewe yako kwanza,
huyo jamaa.
Huyo ni mwana
Toa speech yako,
Kiswahili yenyewe
UDA, usiongee na watu wa UDA.
Nataka niwaambie kwamba
Niambie kabila ya Joho.
Macha ja
iliachwa kwa
hata yeye
jogudu mara kwar cha ja UDA.
mikono ya watu wangapi?
mwenyewe anaongea kama
Wawili, Joho na nani na Oparanya, na wote ni Wakenya.
Ng'ama madho nyuka cha ja UDA.
Sasa kuna sekta ambazo zimejipanga mstari nyuma ya Joho na ingine imejipanga mstari nyuma ya Oparanya.
Paranya.
Joho ni mzungu.
hiyo boma inamshinda,
Nataka niwaambie hivi,
Joni,
haiwezi ielewa.
Kwani wewe hujui Joho ni kabila gani Kenya?
ODM sio chama ya Wajaluo.
wewe ni mtu wa UDA.
ODM sio chama ya Wamijikenda ama Wakosti. ODM sio chama ya Waluhya.
Sio chama ya Oparanya.
ODM ni chama ya nchi ya Kenya, ya kila mtu.
Very good. Si ama foreigner kama Joho. Kwani kabila gani?
ODM ni chama ya kila mtu,
Si ama foreigner.
John ni foreigner.
na kila mtu anafaa aingie ndani ya ODM. Basi mimi nataka kuambia hivi, aliyewaachia viti hivi Raila Amolo Odinga akawacha Joho na Oparanya, hakuwa mjinga kuachia, hakuwa mjinga kuachia.
Eh?
Kwani Raila amekufa mnagawa viti zake?
Na basi nyinyi mkuje hapa mwanze kujitenga ati nyinyi mko nyuma ya Joho, wengine mko nyuma ya Oparanya.
Wengine nasikia ati Simba Arati sijui.
Nyinyi wote ni wapumbavu, nyinyi wote ni wapumbavu.
Ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli.
Manake mimi nataka niueleze kwamba party leader ni nani? Party leader ni nani?
Raila.
Raila Amolo Odinga.
Yes, you are very wise.
Yeye akiacha vikaragosi wake hapo, hajawaambia basi
Amewacha kwani amekufa?
amewaambia basi, hajawaambia mimi niwapatia nini mamlaka.
Amekufa, amewachia nani?
We nyamaza bana, we nyamaza.
Huyo ni mtu wa UDA, wachana na yeye.
Raila ndio party leader mpaka akufe na aanze kunuka.
Hii mamlaka hii mamlaka hii haijapewa kirasmi, haijapewa kirasmi.
Raila hadi akufe na aanze kunuka.
Na basi mimi nataka niwaambie
Haya iko koko.
Kwere.
Bado Raila Amolo Odinga ndiye party leader wa ODM.
Anaenda mkoroge Kijaluo hapa.
Mpende msipende.
Tunapenda.
Kitu cha kwanza. Kitu cha pili ambacho naweza kuambia kwamba ikiwa kama kuna kikao ya Joho amealisha ama Oparanya, basi hizo vikao vyote zitazungumza, lakini sahihi ya mwisho itatiwa na nani?
Raila.
Raila Amolo Odinga.
Ai, hapo naye ni ukweli.
Nawahakikishia kwamba ikiwa kama mnataka kuua ODM, basi mlete utengano katika ODM.
Hapo sawa.
ODM itasambaratika ikifika 2027 chama itakuwa moja na chama itakuwa UDA.
Ai, uongo bwana. Uongo.
Sikiza. Nawaambia hivi,
Hapana. Hapana. Hapo ndio nilikuwa na UDM.
sikiza, sikiza, sikiza.
Amesema iwapo tutatengana
Odi, unataka kuwa ODM.
Ikiwa kama kutakuwa na sekta ya utengano, ngoja, ngoja, utanielewa, utanielewa.
Unataka kuwa ODM. Kwani ulikuwa wa UDA na unatudanganya? Oh.
Nasema ikiwa kama kutakuwa
Aya ni
na utengano.
hapo kwa ikiwa toa.
simama hapa hivi usikie.
Hapo kwa ikiwa toa.
Nimesema ikiwa kama kutakuwa na utengano,
202 kulikuwa na Rainbow Coalition. Sema 202 kulikuwa na Rainbow Coalition.
Kuta.
kutakuwa na utengano
Ehe.
Wewe muda wako imeisha buda.
baina ya Joho na Oparanya na kila mtu afuate njia zao mbili, basi usambaratishaji wa ODM utaishia
Ona makosa.
ODM ni ya Raila, sio ya Joho na wenye hizo ghasia unasema.
hapa.
Wewe ni
Hapo hujanielewa.
ODM ni ya Raila.
Nasema ya kwamba nataka unisikize vizuri.
Uliza huyo jamaa swali.
Motie kwa mondo wawuo, koro osewuo 3 hours.
Nataka unisikize vizuri. Kuna dissect ambapo watu wamejitenga, wengine wanakuja kwa Joho, wengine wanakuja kwa Oparanya.
ODM ni ya Wakenya.
Na tunajua kwamba party leader ni nani?
Na Raila anaenda wapi?
Raila Amolo Odinga.
Raila anaenda wapi?
Nikasema ya kwamba hawa wawili wakikaa chini wakizungumza, kabla hiyo amendment itiwe sahihi, nani mwenye anafaa atoe sahihi? Nani mwenye anafaa atie sahihi?
Raila Agwambo.
Ni Raila Amolo Odinga.
Na asipotia ehe
Yeye asipotia sahihi, basi kutakuwa na utengano.
gani na chama hajatia, chama iko, chama iko.
Wewe hujanielewa pia. Wewe hujanielewa.
Ah. Ah, ah.
Mimi najaribu kusema hivi,
Understanding yake ndio poa.
utengano unaweza tokea ikiwa kama kutakuwa na dialect kati ya Oparanya na Joho, lakini kama wakikuwa mmoja hivi, basi tunajua mkuu wao ni nani?
Hao ni wafuasi wa Raila.
Baba anaenda baba anaenda wapi?
Raila Amolo Odinga.
Wapi kwanza?
Akienda hukule inaitwaje hapa Addis Ababa hapo
Siaya, oh.
Kutoka Addis Ababa hadi Kenya na dakika ngapi?
2 hours amefika, tuseme 2 hours,
Sasa
Which means Raila ataishi Kenya, Raila ataishi Kenya, lakini ataenda kazi wapi?
lakini in those 2 hours, in those 2 hours, in those 2 hours Oparanya na Joho wanaweza kuwa wanazungumza mambo yao.
Ethiopia. Ambie Joho atafute chama yake.
Bwana, bwana,
Ambie Joho atengeneze chama yake tumfuate.
Omera omosi uru ng'ani otiek mondo wawuo.
Basi na mimi naweza
samba yetu tunalima ni
Yawa.
sema hivi
ODM, hiyo ndio samba
DM.
basi,
yetu.
Yes, hizo zingine si
na Joho hawezi achiwa chama.
Kwa nini?
hawezi.
Joho aachiwe na
Kwa nini hawajiwe?
Kwa nini?
achiwe kama nani?
Kama na
Na Oparanya wachie kama nani?
Aachiwe, waachiwe kama nani?
ODM lazima kuwe Mkristo.
Wewe
Sawa. Nikimaliza, nashukuru yote, nashukuru yote,
mada
na wacha tuingie kwa mada.
haya, mimi nataka
Mada ni gani? Mada ni gani?
Ah, koro wadwa chako go siasa. In itie kati kwanza watu wafungue bunge.
Tim Wanyonyi anasimama na governor Nairobi.
Anasimama gavana yupi?
Governor Nairobi.
Anasimama kiti ya gavana.
Anasimama
Kiti ya gavana.
kiti ya governor. Inafaa achukue deputy yake kutoka wapi? Honorable is Peckness
Babu
President to be Babu Owino pia anasimama governor 2027.
Mwalo
Inafaa achukue deputy wake kutoka wapi?
Nairobi. Nairobi.
Nairobi ni si wote wanaishi Nairobi.